Bali siku ya leo kuiona, si kwa akili yangu wala kwa ujanja wangu. Namshukuru sana Mungu kwa matendo makuu anayonitendea. Yaani kwa akili yangu ilikuwa imeshashindikana. Nashukuru sana Mungu kwa kumtumia mtumishi wa Mungu, mama mchungaji. Kuna somo moja lilifundisha, yaani nilikuwa silijui, unajua nilikuwa silijui. Nikasema kumbe Mungu ananipenda. Na kweli nimefanya kile kitu jamani, acheni Mungu aitwe Mungu. Nilikuwa sijui malimbuko hata ya nani ya biashara. Akasemaje jamani, kama niwe wafanya biashara, limbuko la kwanza, hela ya kwanza utakayoipata ndio limbuko. Nilikuwa sijui. Mimi najua labda malimbuko ni kuchuma mazao, labda kitunguu limevuna ndio napeleka nini malimbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemuona Mungu. Yaani nimemuona Mungu. Nilikuwa sijui jamani wapendwa, nilikuwa najiuliza sana, hivi nitatuaje malimbuko ya biashara? Nitajuaje? Lakini sasa hivi hela ya kwanza tu naiweka pembeni. Nasema hii sio ya kwangu, hii ya Mungu. Nikimaliza hapo natoa nani? Zaka. Naweka pembeni. Jamani nimemuona Mungu. Amefungua vifungo vingi mpaka wengine wananiuliza, hivi wewe dada unasali wapi? Naeleza kule. Ukipita pale wapi pale?
Kapaya.
Teremka hivi chini hivi. Kuna kanisa hapo limezungushiwa hapo. Uje unipeleke na mimi. Nikasema huyu ndio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwa ananiuliza kwanza nimeshabadilika nilivyokuwa zamani. Wanafahamu walioniona mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa sio hivi. Afya yangu ilikuwa sio hivi. Gauni nilikuwa nikivaa hivi ndugu yangu, ni siri yangu. Yaani ni siri yangu. Ila namshukuru Mungu kwa mafundisho ya mahali hapa. Na namshukuru Mungu kwa kunipatanisha na huyu mchungaji Peter. Nilikuwa simjui. Kwanza mara ya kwanza alipokuja pale sokoni, nauzaga pale matunda. Akaja tu kama ananunua ndizi. Akaniambiaje, mama, naomba hizi ndizi. Yalikuwa mabaki mafungu haya matatu. Nikasema 1500. Akasema hamna, mimi nakupa 1000. Sasa 1500 tena nipoteze. Ila nilichomwahidi nikamwambia hivi, nakupa haya mafungu ila naomba uniombee. Sijui kama ni mchungaji. Akasema haya mama, niwekee kwenye mfuko. Akaniambia umejuaje? Akanipa namba ya simu ndio kuja mahali hapa. Yaani namshukuru sana Mungu. Hata uzao wangu, yani nashukuru sana Mungu kwa sadaka ninazozitoa, Mungu anazidi kufungua. Yaliyokuwa yameshindikana. Wengine walikuwa wanipigia hata simu, lakini sasa hivi jamani.
Zinaita.
Basi tatoa shukrani yangu.